Fullshangwe TV, habari zaidi.
Anachokifanya mkurugenzi kutaka kuleta vurugu ili tusifikie malengo tunayotaka tuyafikie. Mimi nasema yeye anaingilia.
Na ninafuata sheria na kanuni na ninafanya kama mamlaka inavyotaka nifanye. Iko mamlaka iliyonileta hapa, kwa hiyo imeniagiza kazi nifanye na yakarudi hapa.
Usiniambie kikao.
Taarifa mheshimiwa.
Hebu kaa kwanza. Mbona unataka kuharibu kikao?
Nataka najibu hilo swali.
Taarifa mheshimiwa.
Sasa unajibu kikao unataka unajianza
Hili ni mojawapo, ngoja.
Taarifa mheshimiwa.
unataka kuharibu kikao bwana?
Mheshimiwa, taarifa.
Siharibu kikao.
Wewe umeulizwa swali la mtu kaulizwa
Taarifa mheshimiwa.
Nitajibu.
Mheshimiwa, taarifa.
Lakini nataka niseme hivi.
Mheshimiwa, kuhusu mwongozo.
Sema na washauri muwe na vitu vinavyojenga mlivyotumwa na wananchi.
Mheshimiwa, kuhusu utaratibu mheshimiwa.
Mlivyotumwa na wananchi.
Hebu kaa chini.
Mheshimiwa, kuhusu utaratibu.
Mtapoteza sifa.
Mheshimiwa Mkurugenzi, nimetamka kanuni ya 24 kifungu cha kwanza mpaka kifungu cha 10. Ajenda iliyoko mbele yetu Mheshimiwa Mkurugenzi ni maswali ya papo kwa papo ambayo yanaulizwa kwa mujibu wa kanuni. Na wewe kama mkurugenzi, moja ya jukumu lako kabisa kubwa la msingi linalosimamia utendaji wako ni kulinda na kuheshimu kanuni. Muuliza swali anauliza swali ambalo limetokana na tukio ambalo wewe umelitenda. Ni swala la kumjibu kama ulivyokuwa umeanza kujibu. Habari ya kuzungumza kikao kimekaa, kimejadili, hiyo haihusiani, kwa sababu kwanza kikao kile ni kikao cha kisheria, wala sio kikao cha kihalifu, na wala maazimio yake hayo unayoyasema wewe hayapo. Maanake unataka kuleta songombingo nyingine ambayo haisaidii. Maanake hapa inachoonekana sasa, wewe ndio unataka kuvuruga uendeshaji wa kikao hiki, unataka kupotosha mwelekeo wa ajenda ambazo zipo hapa, unatoka nje ya ajenda. Ninachokuomba wewe, kama una mambo yako umeyahifadhi, endelea kuyahifadhi. Jibu lile swali ambalo umeulizwa na ambalo lipo kwa mujibu wa kabrasha ambalo umewapelekea waheshimiwa wajumbe na sio vinginevyo. Nakuomba sana, habari ya mamlaka ya juu, mamlaka ya ni wapi ya wapi, hata na sisi vile vile ni wa mamlaka ya juu. Tupo hapa kuwakilisha wananchi kama ambavyo na wewe upo kuhakikisha kwamba yale ambayo tunaazimia una wajibu wa kuhakikisha yanatendeka kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu. Naomba ujibu swali ili tuweze kwenda vizuri.
Simpi mtu, mimi ndio katibu.
Sasa basi jibu swali.
Nilikuwa naelekea kwenye kujibu, isipokuwa mnavyotaka nijibu, nitajibu jinsi ambavyo ndio hayo majibu yenyewe.
Majibu gani sasa?
Ehe. Sasa mheshimiwa, yani nitaka niulize kwamba wale watu walikuwa wamepewa kazi ya kukusanya mapato ya takataka. Wakawa wanatoza wananchi shilingi 2000, 1000 na 3000. Lakini risiti wanazopewa zimeandikwa shilingi 100, 200 na 300. Wananchi wakaandamana kuja ofisini kwangu. Walipoandamana wakaleta na zile risiti. Nikatuma watu wangu wakaenda kule kwenda kufuatilia, kuchunguza. Ni kweli wananchi wamelipa shilingi 1000, 2000 na 3000? Wakakuta ni kweli. Tukaja kwenye mfumo, wakaprinti kuanzia mwaka jana mwezi wa 7. Wamechukua kila risiti. Wamechukua shilingi 900, wamechukua shilingi 1800, wamechukua shilingi 2700. Sasa nilikuwa naendelea. Katika azimio lenu jana, mojawapo mlisema kwamba anaita kila mtu mwizi. Nikasema hawa sasa, hawa watu ninawapeleka polisi.
Basi mheshimiwa. Basi kaa, umeshajibu.
Kwa hiyo ndicho nilichokifanya.
Swali linalofuata.
Kwa hiyo interest ilikuwa ni nini hapo? Kwa sababu mimi nafanya kazi kabisa ile ya serikali niliyotumwa nayo.
Mtendaji hakuwepo?
Mtendaji alikuwepo.
Kwa nini hakuwekwa ndani mtendaji?
Mtendaji wa mtaa aliwekwa, wote waliwekwa, aliwekewa dhamana. Mtendaji wa mtaa aliwekewa dhamana hapo.
Mheshimiwa, mkurugenzi, kaa kidogo basi.
Wote waliwekwa ndani isipokuwa mheshimiwa anajenga hoja Ya kunichafua mimi kwa masuala ya kidini kwamba eti alikuwa amefunga. Ndio. Si alikuja ofisini kwangu nikamwambia kama unawahurumia walipie. Alikuja ofisini kwangu mheshimiwa, ananijengea hoja ambayo haipo.
Basi basi, inatosha.
Alikuja ofisini kwangu nikamwambia, na alipotoka alizungumza mengine ya uongo mheshimiwa. Kwa hiyo nasema hivi, mjenge hoja kwa yale mliotumwa na wananchi. Mkizungumza mambo ambayo sio mliotumwa na wananchi, mtapoteza sifa. Nataka niwasaidie na niwashauri. Asubuhi nimewaambia nawapenda sana, ni kwa sababu hiyo, msipoteze sifa.
Asante mkurugenzi, asante.
Haya, kwa hiyo tunapoendelea na maswali hayo, mcheki sana nafasi yenu ya udiwani, msije mkapoteza nini sifa. Tuzungumze mambo ambayo ni ya kuijenga Kinondoni, mambo ambayo yatawafanya muendelee na sifa ya udiwani ya kuwawakilisha wananchi.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.